Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kuanzishwa kwa viwanda vikubwa na vidogo nchini Tanzania imekuwa wito wa serikali na wadau mbalimbali wameanza kuitikia. Pamoja na mwitikio huo kwa wananchi na mashirika binafsi, bado nishati imekuwa changamoto kwa baadhi ya watu wenye nia ya kuitikia wito huo. Lucian Lazaro ni mkazi mkoani Manyara nchini Tanzania mwenye lengo la kuanzisha kiwanda cha kukamua na kuchuja mafuta ya alizeti, ila ukosefu wa nishati unakwamisha malengo hayo.
Umeme ukifika nitatafuta mashine hii ya alizeti, na kwa sababu ilikuwa wazo langu nitalinunua alafu nilifunge hapa nyumbani, na lengo ni kukamua mafuta na kuuza mafuta alizeti pamoja na mashudu yale. Serikali inafahamu hilo kwamba umeme haujatufikia sisi wananchi wa kawaida, na walisema mpango wa REA awamu ya pili sisi tutapata umeme huo, na kwa sababu ya kauli mbiu ya Rais ya Tanzania viwanda, na sisi wananchi wa chini tunataka kuanzisha viwanda hivi vidogo vidogo.
Pamoja na umeme, malighafi kwa kiwanda chochote ni jambo la msingi, lakini kwa familia ya mzee Lucian wanasema hilo sio tatizo kwao. Huyu hapa ni Lightness Lucian, mke wa mzee Lucian.
Shamba letu unaliona jinsi lilivyostawi alizeti. Malighafi hapa ni nyingi. Mimi mwenyewe ni mkulima wa alizeti na wale wanakijiji wenzetu wanaotuzunguka pia wanalima alizeti. Kwa hiyo alizeti ipo kwa wingi. Umeme ndio hamna. Kwa hiyo tungekuwa na mashine hapa, wananchi wangekuwa wanatuletea hata sisi kununua alizeti na tunakamua hapa tunawauzia tena mafuta. Kwa hiyo kama tukifanikiwa kupata umeme, tutanunua mashine ya alizeti, tutaiweka hapa nyumbani na tutanunua alizeti pia kwa wanakijiji wenzetu. Kwa hiyo tutakuwa pia tumewaingizia kipato.
Pamoja na pengine kuwepo kwa watu kama Lucian waliokwama kuanzisha kiwanda kutokana na ukosefu wa nishati, serikali inasema kwa miaka 5 sasa imefanya juhudi kubwa kufikisha umeme katika vijiji vingi, huku ikiendeleza jitihada kwa vijiji vilivyo na uhitaji wa nishati hiyo. Mheshimiwa Charles Mwijage ni waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji nchini Tanzania.
Serikali kwa kipindi cha miaka 5 sasa kwa nguvu nyingi tumesambaza nishati. Kwa hiyo umeme umefika kwenye vijiji vilivyo vingi. Kwa hiyo tunategemea wananchi watengeneze, wapate mashine, wapate viwanda ambavyo vitachakata zile malighafi zao, kupunguza upotevu wa mazao baada ya kuvuna, post harvest loss, kusudi sasa viwanda hivyo ndivyo vinavyosambaa. Ile process za kwanza za kuongeza ubora au thamani ya mazao na muda wa kuishi, shelf life, ifanyike kule vijijini.
Usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na Haba, taifa linazungumza.